Young Africans wanacheza na Coastal Union. Bado Yanga wana matatizo ya finishing, ya umalizaji. Ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini Young Africans lazima wahakikishe creativity crossing, creativity through balls, final third creativity inakuwa 100%. Lakini pia striker finding gaps kwenye penalty box lazima iwe nzuri. Long range passing accuracy lazima iwe nzuri. Flighted ball receiving touch kwenye wings lazima iwe 100%. Unajua uwanja wa Mkwakwani sio mzuri sana. Ukiangalia lazima wahakikishe wanakuwa na control ground pass nzuri, lakini pia intelligent in attack wanakuwa 100%. Distance free kick play lazima wahakikishe wanafanya vizuri. Tunarudi pale kwenye uwanja, so lazima pia wahakikishe ile technique under pressure inakuwa nzuri, counter attacking play inakuwa nzuri. Tena kwenye uwanja lazima wahakikishe high ball first touch inakuwa nzuri, high ball ground control inakuwa nzuri, free kick difficult angle lazima wahakikishe wanakuwa 100%. So Yanga ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Coast wana mwalimu mzuri, wachezaji wao ni wazuri. Okay, wamepoteza mechi mbili Dodoma, lakini bado Coast ni timu nzuri. Wing attack wako vizuri, dribbling box yao ni nzuri, long ball football wako vizuri, so Coast ni timu nzuri. So Young Africans kama wataka pata matokeo basi lazima wahakikishe wanacheza vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini pia watakuwa wahakikishe finishing inakuwa nzuri. Young Africans finishing bado ina matatizo makubwa, so lazima wahakikishe finishing inakuwa nzuri.